Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
Basi tuketi. Mimi nadhani tukiwa tumekaa hivi tusali tumkumbuke mama yetu Bikira Maria. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Ewe Mzazi mtakatifu wa Mungu, usiangalie maombi yetu katika shida zetu, bali utuokoe siku zote na kila hatari. Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa, ee Malkia wetu, ee mshenga wetu, ee mwombezi wetu, utupatanishe kwa mwanao, utupelekeze kwa mwanao, utukaribishe kwa mwanao. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Asante sana. Jamani, niwakaribishe mama zangu ninyi pamoja na kaka Father pale katika seminari yetu ya Namupa. Mimi ninaoongea ningefaa nijitambulishe ili walau nifahamu kwamba naitwa Padre Atanas Mpili, sio Mpili wa Yanga, ila naitwa Padre Atanas Mpili. Kwa sasa hivi ndiye gombera wa seminari hii ya Namupa. Katika seminari hii ya Namupa tulikuwa mapadre wanne, lakini kwa sasa hivi kuanzia juzi tu Basi tumetangaziwa kwamba inabidi tubaki watatu. Tubaki watatu. Mwenzetu mmoja basi kwa ajili ya ustawi wa kanisa amepata nafasi ya kwenda kusoma Hispania, kwa hivyo ameondoka juzi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafasi yake bado haijazibwa na mtu. Na hivi basi ninaye Baba Berthold Kilindo, yeye ni makamu gombera, lakini pia ni mkurugenzi wa miito jimbo la Lindi. Kwa hivi tuko hapa kwa ajili ya malezi ya vijana wetu na walau kuwasaidia kiroho na kimwili pia. Lakini pia yupo Baba James Chingwandu. Sasa yeye ni mkurugenzi wa miito pia wa jimbo la Mtwara, lakini pia ni mwalimu na mlezi hapa seminarini, na pia amepewa jukumu lingine, paroko wa parokia ya Nangoo. Kabla ya kufika Ndanda, ukitoka hapa basi kuna kijiji kinaitwa Nangoo. Kwa hiyo yeye yuko pale. Sasa kijana wake mmoja ambaye amepalilishwa juzi juzi, leo anafanya sherehe ya misa ya kwanza, misa ya shukrani. Ni jirani sana na Ngoo, Liputu. Kwa hiyo yeye amekwenda kutuwakilisha huko. Kwa hivi mapadre kwa kweli tuko sisi watatu, lakini tunao walimu ambao ni walei wako 10. Kwa hiyo stafu yetu kwa upande wa walimu sasa hivi tuko 13. Tunao wafanyakazi wasio walimu 21. 21. Basi hao wanafanya kazi muhimu za kutushibisha sisi, manake kuna wapishi, kuna walinzi, kuna wasimamizi wa bustani na kadhalika. Kwa hivyo kwa ujumla wake stafu yetu leo hii inatengenezwa au inaundwa na walezi wasiopungua 34. 34 ndio walezi wa seminari yetu hii. Waseminaristi wenyewe idadi yao iko 153. 153. Nasema hivyo kwa sababu kuna vijana wawili ambao wameshamaliza tayari kidato cha sita. Wamemaliza sasa hivi wako jeshini, basi wanatumikia huko kipindi fulani, alafu baadaye tuna matumaini kwamba watarudi tena katika mstari huu huu, kwa sababu tumewalea vizuri na wao wenyewe kwa kushirikiana na walezi au mababa wa miito wameahidi wakirudi tu jeshini moja kwa moja meja seminari bila kukwepa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Seminari yetu hii ya Namupa imeanza au imeanzishwa mwaka 1953. Ilianzishwa wakati huku kwetu tuna jimbo moja tu lilijulikana kama jimbo la Ndanda. Kwa hivi seminari ilianzishwa chini ya jimbo la Ndanda, na walioanzisha ni watawa wa misionari wa Kibenediktini. Nyumba yao kuu iko pale Ndanda kwa ukanda huu wa kwetu. Wana nyumba pale Ndanda. Lakini basi wao wakaona kwamba na mwanzoni mwaka wa 1953 waseminari wote walikuwepo pale Ndanda. Lakini wakaona kwamba nyumba ya malezi iwe hapa hapa na sisi wenyewe tunakaa hapa hapa na nini kila kitu hapa hapa. Hasa hii seminari walau tutafute mahali pengine pa kuihamishia. Kwa hiyo ndio wakaamua mwaka 1954, manake mwaka mmoja tu baada ya kuanzishwa, wakaamua seminari sasa ihamie Namupa. Na hivi ni mahali ambapo sisi tupo leo hadi leo hii bado seminari haijahamishwa, iko hapa. Na hivi basi majengo yale tuliyopita kule chini ni majengo ambayo yalikuwa yamejengwa toka mwaka 1954. Yale tuliyopita chini yamekarabatiwa tu kidogo, ndo walau tunaona kidogo yanatazamika. Majengo haya ya juu, kanisa hili na hilo jengo kubwa, ukiacha jengo lile pale ambalo baadaye tutalipitia, haya yamejengwa mwaka 1961, 1961 ndio haya majengo yamejengwa. Na hivi basi kule chini Mpaka sasa hivi bado nakutumia. Zamani ilikuwa kama pre-form 1 sehemu ya malezi, lakini sasa hivi kwa sababu pre-form 1 serikali imetuambia tuifute, tumeacha ibaki kama form 1 kwa sababu mahali ukiondoka kabisa bila kumwacha mtu uchakavu unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo form 1 walau wanakaa pale, baadaye form 2 na nini na nini wanaendelea huku walau mpaka kidato hicho cha sita. Maanake seminari yetu inapokea kutoka kidato cha kwanza mpaka cha sita. Seminari hii mwanzoni ilikuwa inaendeshwa au inapokea waseminari hasa kutoka katika majimbo matatu: jimbo la Lindi, jimbo la Mtwara na jimbo la Tunduru Masasi. Miaka ya karibuni hivi Tunduru Masasi wenzetu wamejenga seminari yao ya Muwesi. Kwa hivi idadi ya waseminari kutoka Tunduru Masasi inapungua sana, lakini si kwamba hawapo, bado sisi tunawapokea. Na hivi mpaka leo hii hapa tuna waseminari kutoka Lindi, jimbo la Mtwara, jimbo la Tunduru Masasi. Wako pia waseminari kutoka jimbo kuu la Songea, wako pia waseminari kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam, wako kutoka jimbo la Morogoro, jimbo la Dodoma pia wapo katika seminari yetu. Sasa hivi tumefungua kidogo milango ili wengine waweze kuingia, ili na sisi tupate mazoea ya mahali mbalimbali au tabia za watu mbalimbali ambao vijana wakiandaliwa vizuri, kesho na kesho kutwa wakitumwa sijui Dodoma, Morogoro, wapi, isiwe kwao shida. Na hivi basi kiujumla, seminari yetu inajitahidi sana kufanya vizuri, hususan katika mitihani ya taifa. Inajitahidi sana. Bahati nzuri mimi ninaongea hapa nimesoma seminari hii na nakumbuka kidato cha nne nilimaliza mwaka ule 1900 ilikuwa 94, mwaka 94, sababu pre-form 1 tulikuja mwaka 90. Kwa kweli toka sisi tunapita pita humu tunasoma, shule yetu hata nafasi za kitaifa ilikuwa katika 10 bora. 10 bora. Lakini tu miaka ya 2006 kwenda huku juu kulivyozuka utitiri wa shule za sekondari na ushindani mkubwa pale, sasa ndio ikawa kidogo shida. Lakini hata hivyo hatujawahi kuwa nafasi ya 100 na kitu hata siku moja. Sisi nafasi zetu sana sana 40 na kitu, tunakwenda mpaka 23. Na mara ya mwisho walipokuwa wanapanga panga zile katika category, shule yetu ilikuwa ya 21 kati ya shule 100 karibu 80 ambazo zina wanafunzi chini ya 40, zenye wanafunzi chini ya 40, ilikuwa nafasi ya 21. Kimkoa kwa kweli hatujawahi kuanguka. Kimkoa tunakuwa nafasi ya kwanza, tunakuwa nafasi ya kwanza daima. Na hata vijana wa kidato cha pili na kidato cha nne waliofanya juzi juzi tu mitihani ya moko, yametoka matokeo, nimeshangaa. Mimi niliona wa kwangu wamefelifeli. Nimeshangaa bwana, kumbe kwangu hapa ni nafuu sana. Kwa sababu tulifaulisha kwa 100% na division ya mwisho ilikuwa 3 ya tatu, basi tumeshika tena kimkoa nafasi ya kwanza katika mitihani ya moko. Na matumaini hata katika mitihani ya taifa itakayokuja baadaye mwezi wa 10 mambo yanaweza yakawa mazuri, Mungu akitusaidia. Sisi hapa tunajishughulisha na mambo mbalimbali, licha tu ya kuwafundisha vijana wetu masomo yote ya sekondari. Hapa kuna fizikia, biolojia, kemia, hesabu, history, Kiswahili, Kiingereza, alafu Kilatini kidogo, elimu ya Biblia, na nini tena nasahau, jiografia, na civics au general studies, civics au general studies kwa A level. Hayo masomo yote kwa kweli tunazingatia, licha ya kuandaa tu vijana wetu wawe wachungaji katika taifa la Mungu la baadaye. Lakini pamoja na hiyo tunawashughulisha katika kazi za mikono, sababu nadhani Nyinyi mama zetu mnatoka katika parokia, na maisha ya padre si kugawa tu sakramenti. Nadhani mwisho wa siku mwingine lazima ajifunze mambo fulani fulani. Kwa hiyo tunafuga kuku, tunafuga pia nguruwe, tunafuga mbuzi, tunafuga ng'ombe. Kwa upande wa kuku tulinunua wale wanaoitwa Saso. Wametusumbua sumbua na gharama tulivyoziona zinazidi sana, hasa chakula. Tukashuka tukasema kwa nini tusitumie mazizi yetu haya ya kwa kufuga kuku wa kienyeji? Kwa hiyo tukaona afadhali tufuge kuku wa kienyeji ambao kidogo gharama za madawa zinapungua. Kwa hiyo tunao kuku wa kienyeji. Na pia tunajishughulisha na shughuli za bustani. Tuna bustani hapo Chitumba kwa ajili ya mboga mboga, matunda, hali kadhalika. Lakini pia tuna shamba la minazi liko huko na Kadi. Tuna shamba la mikorosho hapa tu jirani tu hapo baada ya nyumba za walimu, lakini pia hata huko na Kadi kuna mikorosho. Na pia tuna shamba kwa ajili ya kulima mahindi pamoja na mboga kama vile mbaazi na kadhalika. Kwa kweli shamba hilo ni kubwa na vijana wetu kwa sababu wako wachache 150 na kitu tu, tunashindwa kulihudumia vizuri. Ni ekari 130. Hasa vijana hao wadogo wa leo ambao wanaanza darasa la awali wakiwa na miaka 5, anakuja yuko form 1 ana miaka 12, yani lazima upate picha. Upate picha kwamba kwa kweli kazi ni mzito. Kwa hivi kwa mwaka jana tulilima kama ekari 30 tu ndio tuliofahamu. Eka 100 zote tumeshindwa kuzilima. Na basi walau tulipata walau tela mbili za mahindi, baadhi tunasubiri. Katika hizo tela mbili tuna matumaini tukipura tunaweza tukapata walau tani 3 za mahindi zikatuvusha mahali fulani. Sasa pamoja na sisi kujishughulisha katika hayo, kwa kweli hapa chanzo chetu kikuu cha mapato ni ada. Tunategemea ada. Na kwa O level, yani form 1 mpaka form 4 ada yetu bado ni 800,000 tu, wala sio nyingi. Na kwa form 5 na form 6 ada yetu ni milioni 1. Sasa shida inatokea hapo, ndo matatizo yote yanapoingia hapo. Wazazi wengi wanashindwa kulipa hiyo ada kwa wakati. Yaani wazazi wengi kabisa kabisa wanashindwa kulipa hiyo ada kwa wakati. Sasa hapo ndipo kunapokuja kutiriza kichwa au kutiriza ubongo na kukuna kichwa. Kwa sababu kama ada haipo, manake utashindwa kulipa wafanyakazi, utashindwa kununua sukari na mafuta sijui na vitu vingine vingine ambavyo vinaweza vikatusaidia kuendelea vizuri katika seminari yetu. Na hivi changamoto kubwa tunayokumbana nayo ni hiyo tu, kutolipa ada kwa wakati. Sasa hivi Jumatatu tunafungua shule, lakini tayari nimeshapokea simu za wazazi karibu 20 na kitu. Niko kwenye misa ya upadrisho Lindi, wazazi wanapiga simu, baba samahani, mimi natanguliza kwanza 50,000. Yaani kati ya 600,000 anazodaiwa anasema natanguliza 50,000. Lakini basi hali ngumu ya maisha tunaitambua, tunajaribu kuwasihi waongeze ongeze kidogo. Na kwa sasa hivi pale tuna vyeti vingi sana tulivyovishikilia. Vijana wengi waliomaliza form 4 ambao hawataki kuendelea na seminari kuu kama hawajamaliza ada, kwa kweli vyeti vyao sisi hatuwapi mpaka wamalize ada. Hapa ninapoongea tuna vyeti vingi. Wakifika kwa huruma tunatoa tu kopi, tunawaambia kaoneshe huko. Kama unataka original, fanya jitihada, njoo gomboe cheti chako. Na mahesabu ya mhasibu kwa tulivyofunga muhula wa kwanza, yaani ukifanya majumuisho ya madeni tunadai karibu milioni 74. Sasa milioni 74 tungezipata kwa vyote tungeweza kufanya kitu fulani cha pekee. Tungeweza kufanya kitu fulani cha pekee. Lakini basi tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia walau wafanyakazi wenye moyo ambao wanajitolea sana, wanajituma pasipo kuangalia maslahi. Wanajitolea kweli kweli. Manake kweli unaonja kwamba wana wito. Bila hivyo hakika tungepata migomo ya wafanyakazi, au wangeweza kutoingia darasani na kufundisha, au kutofika na kuwapikia vijana. Kwa kweli namshukuru Mungu sana katika hilo.
Kwa hivyo changamoto hizo tunakumbana nazo sana. Na hivi kutokana na shida hiyo inaingia sasa kwamba miundombinu na majengo yetu inaingia katika kuchakaa. Kwa sababu sasa hivi kwa kweli wafadhili kutoka ng'ambo wamepungua sana. Tunajaribu kuandika miradi, lakini katikati pale majibu yalikuwa kwamba tunashughulika na corona, tunashughulika na corona. Kwa hiyo wafadhili kutoka ng'ambo inakuwa ngumu sana. Kumbe sasa wafadhili ambao tunawategemea, wahisani tunawategemea ni sisi wenyewe kutoka ndani ya Tanzania yetu. Na hivi mimi hapa niseme kabisa nawashukuru sana na kuwapongeza WAWATA. Nasema hivyo, usipige makofi kwanza, subiri nikwambie. Ninasema hivyo kwa sababu kwa miaka sasa mitatu mfululizo WAWATA sisi ndio wanaotushika mkono. WAWATA iwe wa kanda hii ya kusini, mimi na uhakika kama wengine wamewahi, nadhani si mara ya kwanza kufika. Mlipofika Mtwara mlikuja kututembelea hapa na mkatuachia kitu fulani. Na vile vile kila mwaka WAWATA kutoka jimbo la Lindi na Mtwara wanakuja hapa na kutupatia sisi chakula. Niseme tu kwamba WAWATA hao hao Lindi na Mtwara kwa mwaka jana wametukabidhi hapa mahindi takribani tani 7. Sasa sio haba. Kwa ugumu na ukali wa maisha uliopo, watu wanakusanya vyakula alafu wanatuletea. Kwa kweli sisi tunajengeka ni ujasiri kwa kuona mama zetu hao wanavyotukimbilia. Mara moja WAWATA kutoka Mtwara walikuja hapa na viongozi wa wanaita UWAKA, UWAKA, Umoja wa Wanaume wa Katoliki. Walikuja hapa wakaona mambo yamependeza, wakafurahi. Wakaniambia kwamba Baba Rekta, tunaenda kujipanga na sisi lazima tutakuja. Huu mwaka wa pili sijawaona. Nadhani watakapokuja, yani watakapokuja watakuja na kishindo. Kwa hivi mimi sasa ninasema wazi wazi, ninajua hali ni ngumu na maisha ni magumu, lakini akina mama kwa moyo wao wa upendo, kama kauli mbiu inavyoambia, tutumikie na tunasema kwa upendo wa Kristo. Kwa hivi mimi nawashukuru sana mama zangu kwa kutushika mkono. Nyinyi wenyewe mnasema kuja kutunyonyesha. Nasema asanteni sana kwa kweli. Na hivi niliongea na mama WAWATA, mwenyekiti wa jimbo la Lindi, aliniuliza tulete nini safari hii baba? Nikamwambia mama, kila wakaguzi wakifika wanapotukagua sisi wanasema mnafundisha vizuri, lakini kuta za madarasani humu ni hatari, wanafunzi wanaweza kukimbia. Akasema kama mtatuletea rangi tukapakapaka humu, kwa kweli itakuwa kitu cha maana. Ili kanisa mnaoliona rangi hizi nyeupe tumepaka mwaka juzi, na hii ilikuwa mchango wa WAWATA kutoka jimbo la Mtwara. Walituletea rangi zote na zikabaki, tukapunguza punguza madarasa mengine kama vile form 5 na form 6. Kwa hivi mimi ninawashukuru sana kwa moyo huo na msiuache. Mwenyezi Mungu ninamwomba awazidishie maradufu pale mnapojitolea au mnapotoa. Kwa hivi mwisho niseme kwamba pamoja na shukrani hizo, napenda niwakaribishe sana katika seminari yetu ya Namupa. Labda tutapata fursa kwa wanaopenda, manake hatuwezi tukawalazimisha wote, ya kuzunguka huku na kule. Naweza tukazunguka tu, wala haina shida, mnaruhusiwa. Huku tuna bustani ya migomba kidogo, tuna jengo la kutunza kuku pale. Alafu bahati nzuri kwamba shule yetu imefinywa sana, yani ni ndogo sana. Huku chini ni sehemu za kulala, juu madarasa. Kwa hiyo nikisema kwamba nataka niwazungushe shule, yani ni sehemu ndogo tu, nitakuzungusha lakini utaona kila kitu kimekamilika. Kila kitu kimekamilika katika sehemu hiyo ndogo. Lakini basi kule chini tuna mazizi hayo ya nguruwe na ng'ombe. Hata huko kama tunataka twende, tunaweza tukaenda. Ila baada ya kutembea tembea huko, sisi mimi niombe radhi kwamba tuliambiwa mnaingia hapa saa 4. Sasa nikaandaa walau nikasema kwa kweli safari ya Lindi mpaka hapa, wakifika hapa watakuwa wamechoka.
Nifanye kama Yesu. Na huku tuliko ni nyika. Hakuna cha kusema utaenda wapi kuchukua maji ya kunywa wala nini. Huku ni nyika. Nikasema haifai kuwaaga makutano wakiwa wamechoka. Nikasema walau tuandae chai. Kwa hiyo mama zangu mnisamee bure. Safari nyingine nitajiongeza. Ukisema tunakuja saa 2, najua wao wanakuja saa 6.
Yesu Kristo. Labda mimi nataka kuuliza juu ya serikali na madhehebu. Nadhani serikali haitengi madhehebu. Tunaweza kuwasiliana nao au kushirikiana nao namna gani jinsi ya kutia mkono katika mashirika yetu au katika majimbo yetu ili kutoa msaada. Ukiangalia barabara hiyo, pengine kuna mbunge au madiwani wana vikao vyao. Hii barabara wanaopita mapadri kuja seminari, je, hawawezi kutia mkono kidogo japo kuongeza au kuongeza kitu fulani cha kusaidia?
Asante sana. Asante sana, ni wazo zuri. Tena nilishindwa tu kuwapa pole na wengine walipofika, kwa sababu nilishasema kwamba jamani, barabara ya kwetu hii mnapoiona ndio inapofanana na barabara ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo huku kwetu tunajiita sisi tuko mbinguni. Lazima upate milima, mabonde, maporomoko, magegere, lakini sasa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwa kweli tulipo hapa tuko mbali sana. Ila mimi niseme wazi kwamba serikali tuko nayo, na licha ya serikali, yaani seminari hii imepitisha vigogo au niseme watu ambao wako serikalini katika nyadhifa kubwa sana, kubwa sana kabisa, akiwemo huyu tuliomzika juzi hayati Membe, Bernard Membe. Yeye kama shukrani yake alitanguliza kutupatia sisi gari, ni kama kibasi ambacho kinatusaidia kupeleka wanafunzi hospitali. Tunachukua watu kama 14 hivi kwa ajili ya kuwapeleka wanafunzi hospitali. Ahadi yake ya pili alisema, manake wakati huo yuko waziri, sema baadaye nitatengeneza barabara kwa kiwango cha lami. Lakini basi ile ahadi ya pili kwa kweli hakufanikiwa kuitimiza, hakufanikiwa kuitekeleza. Lakini tunamshukuru sana kwa jitihada zake hizo alizozifanya. Lakini pia wako kabisa waliosoma hapa seminarini na tunajaribu wengine kuwachokoza katika hili na lile. Sasa wao wakatufundisha kwamba fanyeni mchakato, hiyo barabara pigianeni ili ingizwe kwenye TARURA, iwe inasimamiwa na halmashauri. Sasa sisi tukapambana kweli kwenye kikao cha bodi tulichokakaa mwaka 2000 nadhani ilikuwa 21, 21, tukamwagiza pale askofu mstaafu, manake ndio mwenyekiti wa bodi, askofu mstaafu Bruno Ngonyani aende akaongee na mkuu wa mkoa, aongee kwamba barabara yetu ya kijiji cha Namupa itoke huku iliko ingizwe TARURA. Kweli ameingiza kule, imeingizwa kule TARURA, tukasema sasa maisha yatakwenda. Lakini kwa kweli toka imeingizwa TARURA hali inateta. Unafuu unaouona huo ni sisi hapana wanafunzi wetu kuvunja vipindi na kuingia barabarani kwenda kurekebisha. Kila mwaka tunafanya hilo zoezi, kwa sababu bila hivyo leo hii huku kungekuwa hakufikiki. Mimi niseme wazi, hata mkiwauliza WAWATA wanaotoka hapa Namupa, sio kwamba najisifu, hapana. WAWATA wanaotoka parokia hii ya Namupa waulizeni kuhusu barabara, nani anafanyia matengenezo, watawaambia. Kwa hivi hayo ndio maisha yenyewe, lakini tunashukuru tu kwamba barabara imeshaingizwa kwenye TARURA. Kwa hiyo sasa TARURA tunawatazama katika kutusaidia, na si kwamba diwani hatumsumbui. Jana alikuja, mkiingia kama mtaingia ile jengo la chini kule, lile jengo la chini mle ndani kuna kama ua. Alikuja diwani pamoja na kijana mmoja ambaye anahusika na shughuli ya kujenga minara. Wameomba kuhifadhi vitu vyao pale. Nikamwambia kwamba unatuletea minara hii na nani na kazi gani? Kwa sababu sisi tutapunguza fedha zetu kuwapatia watu wa minara.
Kumbe ungeimarisha barabara ili sisi mazao na nini na nini tuyapeleke mijini ili watu kipato chao kiongezeke. Nimemwambia hivyo, ndio akasema Father usihangaike, hela zinakuja. Sasa kila mwaka inakuwa hivyo, Father usihangaike, hela zinakuja. Kwa kweli ahadi kama ahadi tunaahidiwa sana, tunaahidiwa sana, lakini kwa kweli nilikuwa ninawatania wenzangu nikikaa nao naambia hakika kama mmoja unahamishwa kutoka Namuva kwenda mahali pengine, cha kwanza unachosema asante Mungu, nimetoka kwenye barabara mbovu, walau chombo changu kitapona. Sababu kwa kweli hii barabara ukipita mara tatu mara nne, kazi yake ni ndefu kidogo, ni ndefu. Kwa hivi walau mama yangu nikuelekeze kwamba tunajitahidi, lakini bado, lakini tunaendelea kusali na kuomba ili siku fulani yatokee marekebisho katika barabara yetu. Asante. Karibu.
Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Baba, mimi nimetoka Songea, ni katekista. Naitwa Katekista Sara Komba toka Songea, parokia ya Peramiho. Kwa kweli kwanza nikupongeze kwa kukubali kukaa huku msituni huku kwa ajili ya kutuandalia wachungaji, na naomba ile upeleke salamu zangu kwa wanangu wa seminari, wametoka huko mbali nyumbani kwao kwa kusema tunaenda seminarini. Kwa hiyo waambie kweli, na sisi tunawaombea wala wafikie lengo, wavumilie, wakomae, watatoka. Yaani mimi naamini kwa akili yangu ya kijinga, anayemaliza hapa anakuwa padre. Huyu kweli atakuwa padre wa kweli, sio anayesoma mijini mijini, mitandao, kila nini, vingi vingi, mambo kama haya. Huyu akisamani kwa hilo, lakini kidogo anakuwa padre wa mchongo. Lakini huku asante baba kwa hilo, sisi tunakuombea sana.
Asante. Asante. Asante mama, tunashukuru tumepokea. Jamani mnaoingia sasa hivi karibuni sana. Karibuni sana sana. Tukianza kusimulia yote tutanani, ila mtapata kitu fulani fulani kutoka kwa wenzetu. Nadhani itafanya hivyo tukifupi. Mimi niko katika, kama kuna mmoja anataka ufafanuzi fulani au maelekezo fulani.
Asante. Kristo Tumaini letu. Mimi bado uelewa wangu kwenye upande wa watawa wa seminari na mabruda, ni kazi yao ni nini? Nahitaji nipate ufafanuzi.
Asante. Asante sana. Sasa watawa, maana yake kuna watawa wa kike na wa kiume. Hawa watawa wa kike ndio tunaoita masista. Hawa watawa wa kiume ndio tunaoita mabradha au mabruda. Mabruda. Lakini kama tukitaka tuite kwa lugha yetu hii ya Kingoni, Kiao na nini, tungeita tu makaka na dada. Lakini basi ni masista, lakini jina lililobeba wote ni watawa. Kwa hivyo kuna watawa wa kike, wa kiume. Kazi kubwa ya watawa ni kujiombea wao wenyewe na kuliombea kanisa. Hiyo ndio kazi yao ya kwanza, kujiombea wao wenyewe na kuliombea taifa la Mungu kwa ujumla wake. Hiyo ndio kazi yao kubwa. Lakini sasa sisi wabatizwa wengine tusijibweteke kwamba tuna waombezi, kwa hiyo mimi sina sababu ya kwenda kanisani, sina sababu. Hapana. Kwa hivyo pamoja na kazi yao hiyo, lakini wanafanya, manake Yesu ametuambia tusiishi injili kwa kuongea tu, yaani wasikae na kusali tu, lakini pia wanatakiwa nini? Wajishughulishe na mambo mengine. Na ndio hiyo, wanalima, wengine wanafuga, wengine wana karakana mbalimbali, wengine wanaendesha hospitali, wengine ni madaktari. Ni sehemu ambapo ya kuonesha upendo wa Kristo kwa jirani kwa mtindo huu. Lakini kazi yao kubwa ndio hiyo. Mtawa hapaswi kuacha kusali, sio kila siku. Yeye anasali mara tano Napaona hapo ameshindwa kabisa walau mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, walau mara tatu. Lakini nje hapo ana sala zake tano na yeye. Hapo nadhani kuna vitabu kama vipo, kama hatujatoa. Ehe. Hii kwa ajili ya vijana tunaowalea, tunawafundisha kidogo. Na tunawafundisha kidogo hizo breviari au sala ya kanisa. Nazo zina vipindi kama hivyo. Lakini ni wamefupisha, sio kama ile ya watawa. Kwa hivyo kazi kubwa ya watawa ni hiyo. Kazi kubwa ya mapadre, kazi kubwa ya mapadre, wao ndio waadhimishaji wa masakramenti. Hiyo ndio kazi kubwa. Hasa katika kuadhimisha masakramenti, huwezi ukaadhimisha sakramenti bila kusali. Kwa hiyo na sisi mapadre tunasali, lakini kikubwa waadhimishaji wakuu wa masakramenti ni sisi mapadre. Iwe kubatiza, iwe komunio, iwe kitubio, hata kama watu hawaji kuungama, lakini na kufungisha ndoa sawa sawa, hata kipaimara. Kwa hivi askofu akikuruhusu unatoa kipaimara, ila tu padre hawezi kutoa daraja ya upadre. Hapo ndo hiyo ni kazi ya askofu sasa. Kwa hiyo sisi mapade walau nikikujibu kifupi ndio hivyo, kazi yetu kubwa ni kuadhimisha masakramenti. Ndio kazi yetu kubwa. Na hivi katika hilo tunapoadhimisha masakramenti lazima tuishi imani yetu kwa matendo pia. Tuishi imani yetu kwa matendo. Na wakati mwingine lazima tufanye jitihada za kujitegemea kimwili. Anyways, kama parokia inamlisha padre, wanaona kabisa kusema huyu majukumu yake ni mazito mengi. Hapa sisi wagonjwa tuko wengi, wanajumuiya tuko wengi, jioni aende jumuiya hii, sijui saa ngapi aende kule. Wewe usilime mwaka huu, sisi tunataka tufanye nini? Tukulishe. Labda wanampunguzia majukumu kwa mtindo huu. Yaani ni hiyo tu ninavyoona, ni kitu ambacho mimi nakiona. Lakini basi kazi kubwa ndio hiyo. Na basi sisi walei kazi yetu kubwa ni nini? Kuombea watawa, kuombea mapade na kujiombea sisi wenyewe pia. Sio kazi yetu sisi kuwalisha nini? Hapana. Kazi kubwa ni manake lengo letu sisi sote ni nini? Kufika mbinguni. Kwa hiyo tutafanya mambo yote hata hija na nini. Tusipofika mbinguni nadhani tutakuwa tumepungukiwa na jambo zito sana ambalo lengo la maisha yetu hapa duniani. Nadhani nimebahatisha kukujibu kidogo.
Nashukuru.
Asante. Karibu sisi.
Asante. Kwa upendo wa Kristo. Mimi hapa nina maswala mawili.
Ndiyo.
Sio kwamba ni maswala. Kwanza kabisa ninawapongeza walimu kwa maeneo haya mlivyoweka kwa ajili ya kusoma vijana wetu, kwa sababu hawa vijana kama watafeli masomo ni uzembe wao, kwa vile hawana vikwazo vya kuwasababishia kwamba wasisome. Ukilinganisha na wale wanaokaa mjini, mjini wana changamoto nyingi.
Vijana mmesikia?
Wana
Msikilize sister anachokiongea. Huyu mjumbe wa pili anaongea hiyo. Tena ingekuwa vizuri kama ndio ingekuwa shule tumefungua hivi.
kweli.
Ingependeza zaidi. Karibu mama.
Ndio, vijana wana changamoto nyingi, hasa wale wanaokaa mjini, kwa sababu barabara zikiwa nzuri, magari kwa hivyo wanatoroka, wanaingia kwenye magari, wanaenda mjini, wanazunguka huko, alafu wanarudi shuleni. Mimi nimewahi kupata tatizo hili kwa mtoto wa jirani yangu. Alikuwa anasoma maeneo ya mjini, anasema ada hazipo, ninadaiwa ada. Zilibaki ada kidogo, wazazi walituma. Wametuma hizo hela, ameingia kwenye gari kwenda kutoa huko kwenye mjini kwenye Mpesa, na hizo hela alikula huko huko. Hakupeleka kwa mwalimu. Unaona? Kwa hivyo changamoto mojawapo ni hiyo, hela wanamalizia mjini, ada hawalipi. Sasa maeneo kama haya, Mpesa uko wapi? Gari liko wapi? Aingie aondoke aende. Kwa hivyo yeye gari yake ni kitabu darasani, kumsikiliza mwalimu ni kusoma. Kwa hivyo wadogo zangu hapa, msifikirie kwamba mtashika hivi tumekaa porini, sijui tumezungukwa na nini. Yaani hapa ndio kwa usalama wenu, kwa kusoma na hata majambazi.
Majambazi sasa hivi wako wengi, wanatumia magari, pikipiki kuwafuata walikokuwa watu. Sasa sehemu kama hii watakuta barabara yenyewe haipitiki na nini, watashindwa kufika.
Na barabara yenyewe moja tu. Ukifanikiwa kupiga simu kijijini, wekeni gogo hapo. Imeshafika.
Wanashindwa kufika, wanawachia watoto wetu wanasoma kwa raha na amani. Kwa hivi masuala yangu ni hayo, ninawapongeza na muendelee hiyo, lakini mambo ya mabarabara na nini kama itatokea basi, lakini kwa usalama wa watoto naona hii ndio ni nzuri.
Asante sana.
Msifu Yesu.
Milele.
Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Asanteni sana. Yuko makamu mwenyekiti, karibu.
Kwa upendo wa Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Miaka 50 ya WAWATA,
Upendo, uadilifu na uadilifu wa uumbaji.
miaka 50 ya WAWATA.
Upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji.
Kamung'unya upande huu. Miaka 50 ya WAWATA na uadilifu wa uumbaji. Asante sana. Asante rekta wetu Gombera wa seminari ya Namupa na pia mkurugenzi wa JUMITO, watawa na mkurugenzi wetu pia mgeni aliyofika kwenye jimbo letu katika ukanda wetu, na wapendwa WAWATA wote mlioshiriki kufika Namupa. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri katika safari yetu sisi gari la mwisho tumechelewa. Hivi alivyonisimamisha makamu mwenyekiti, sikuelewa nianzie wapi. Ndio maana nikanong'ona, hivi ninachokwenda mimi kufanya kitu gani? Naenda kushukuru au naenda kufanya nini? Mwenyekiti wa kanda ameshaongea akasema hajaongea, wewe ndio unapaswa kukaribisha. Nafikiri safari yetu tumechelewa kutoka. Muda ambao tulitazamia tutoke sio muda tuliotoka. Kwa hiyo tuko nje sana ya muda. Basi kwa nafasi hii chochote mimi akiwa mkubwa wangu mbele yangu siwezi kuzungumza. Nimkaribishe kwa heshima zangu kwa niaba ya WAWATA wote tulioshiriki hapa, mwenyekiti wetu wa kanda ya kusini Mama Sabina Mkuba. Karibu sana uzungumze lile ambalo limepaswa kuzungumza. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na
Yaani sasa nitatumia dakika hizi kama nimezidisha. Nichukua nafasi kwanza kumshukuru Baba Rekta na uongozi wote wa shule kwa kutukaribisha. Sisi wengine tulikuwa hatujui Namupa, leo ndio kwa mara ya kwanza. Sio mimi peke yangu, lakini na wengine pia kutoka majimbo mengine. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa jimbo la Mbinga mwakilishi ambaye kwa sasa hivi ndio anawakilisha mkurugenzi wa jimbo la Lindi katika msafara huu, lakini kikanda anawakilisha Baba Askofu Mkuu. Kwa hivyo yote tunayofanya hapa katika kikanda, taarifa itaenda wapi? Kwa askofu mkuu. Kwa hivyo tunatumaini kwamba mkurugenzi tuliokuwa naye katika msafara mzima toka tumeanza mpaka tunamaliza, basi yote ataratibiwa kwa Mheshimiwa Askofu Mkuu kupitia kwake. Lakini pia niwashukuru masista wetu wa hata namba 1 kwa kuungana na sisi katika msafara huu. Niwashukuru majimbo yote ya kina mama. Nafikiri wote tumewakilisha. Sasa kwa sababu hiyo sasa, la kwanza nifanye kwanza utambulisho kwa mwenyeji wetu. Tumeongea mengi na sisi tumeongea lakini hatukufahamiana. Sasa si rahisi kila mmoja ajifahamu kwa jina lake, naomba nikutambulishe tu kwa makundi haraka haraka. Nianze na kundi la jimbo linalotoka mimi mwenyewe, jimbo la Songea, kama wapo naomba wasimame. Jirani zangu upande wa kushoto makaskazini Njombe.
Wapo. Ndio sisi. Hadi waambiwa upungue sana kwa sababu wanajua hapa kila siku. Akina mama, Baba Rekta ametoa maelezo mengi kiasi kwamba hata maswali yamepungua. Kwanza ametupa historia ya shule, miundombinu, ametupa historia ya wanafunzi. Lakini katika historia ya wanafunzi amegusia mengi ambayo mimi sikuandika, lakini nafikiri niyo kichwani kwangu nitakayosema. Mmoja amegusia taaluma, elimu. Tunaomba elimu hiyo baba isishuke chini, iendelee kupaa hivyo hivyo. Ukiangalia katika chati ya nchi, shule zile za kimisheni za Katoliki ndio zinazoongoza nchi. Ukiangalia sana matokeo. Kwa hivyo sisi Katoliki yani tuendelee kuidumisha nini? Elimu. Lakini katika elimu hiyo hiyo, hata kama hata kwa padre au kama hata kwa nani, kule anakoenda kukaa kikazi, kuishi kikazi, anafuata nini? Ule uadilifu aliopata katika nini? Katika shule aliyotoka. Kuna viongozi wa serikali wamepitia katika shule za Katoliki. Hebu angalia uadilifu katika kazi. Hebu angalia maisha yao. Yaani wamelelewa kimisheni mission. Maana tunasema mseminari akitoka seminari hata kama kwa padre, lakini yeye ni padre pia. Kitu kimoja tu atoe sakramenti kwa maana ya maisha yake. Ametuzungumzia pia sala na kazi. Katika sala kuna vitabu tumeviona hivi ndio vinavyompelekea kuwa padre. Lakini katika kazi kuna ujasiriamali. Ametuzungumzia mifugo, kilimo na mambo mengi ambayo ameeleza kwa upande wa ujasiriamali. Ni kweli katika haya miaka ya nyuma misionari walikuwa hawana shida, walikuwa wanaisaidia sisi wao wenyewe. Lakini sasa hawapo, tumebaki sisi. Na ndio maana sasa hivi swala la utoaji limekuwa mgumu, kwa sababu wale walipofika walikuwa na misaada moja kwa moja. Sasa wametoka, sisi kwenye utoaji sasa inakuwa ni shida. Ndio maana tunatoa masomo ya utoaji ili tuanze kupaa tuwakute wale wa misionari. Na ndio maana tunapata sasa hivi tunazo wanavaa makanzu meusi na majembe wanayo na chepe wanazo. Sasa kama unamhitaji akatoe huduma za kiuchungaji katika familia yako au katika ubinafsi wako, pale unakuta yuko bustani. Pale mwenyewe ni kulima tu, ni kulima tu. Sasa akale wapi? Anajiongeza. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa elimu hiyo, pia inawasaidia pia hata kama hata kwa padre, lakini atakapokuwa katika maisha ya ujasiriamali katika jamii atajua nini ujasiriamali. Kwa hivyo tumejifunza mengi sana kutokana na shule. Changamoto amesema nyingi sana. Nyingi mno changamoto, barabara, chakula, mengi mengi mengi. Sasa sisi changamoto tunazifanya nini? Ndio maana majimbo yote tunakutana kwa pamoja. Tunasema tutembeleane, tufanye nini? Tubadilishane mawazo. Hebu sasa sisi tunaotoka jimbo la Songea, nina seminari yangu Ligano, mwingine nina Likonde, mwingine nina Kilocha, mwingine ana Namupa. Tunapata picha, Namupa hiko hivi, je kule kwangu kukoje? Inawezekana hizi shule zote changamoto ziko zinazofanana. Na kama zinazofanana tufanye nini? Ndio sasa maana ya kanda. Mkurugenzi ametoa sasa nini? Azimio la kanda. Kama kanda inafanya nini? Kama kanda inafanya nini? Kwa hivyo tunapokaa katika vikao vyetu vya majimbo, tuangalie shule zetu katika kuinua mito mitakatifu. Tuangalie changamoto zake. Lakini pia kama kuna utata, mwambie na jimbo jirani yule mwenye, wewe kwako kuna hiki, sehemu yako ina moja mbili, tufanye nini? Mwaka jana tulienda na mwesi, baba alisema kwamba wale watoto wanakula gunia 8 kwa mwezi. Unaona za mahindi. Wako ngapi? 250. Sasa kama jimbo unafanya sasa wale watoto gunia 8 kwa mwezi, kwa mwaka watoto kwa ngapi? Mnawapigia bajeti mnapoenda kuwatembelea, hebu angalau nusu yake wapelekeni, kama Mtwara na Lindi wanavyofika hapa, kama Songea mnavyoenda wapi huko, na kama mwingine mnavyoenda kwenye seminari zenu. Mnaangalia kwanza shule wako wangapi, wanahitaji nini, changamoto iko nini, basi mnasaidiana. Na ndio maana tunainua nini? Mito mitakatifu. Kuinua mito mitakatifu sio kwamba tu lazima waende upande au wengi wajiunge, lakini na wale waliojitoa sadaka wazazi wao, tuwasaidie watoto wao na wenyewe wakae kule wakijua kwamba ninaanza safari ndefu ya kutafuta ufalme katika mbingu na kuwapeleka watu kwa Yesu, lakini ana changamoto. Hebu tumsaidie kuzitatua zile changamoto ndogo ndogo. Na kama shule zingine hazina hata pengine chakula cha kutosha.
Wanakula tu pengine wali tu, ugali tu, ugali tu. Hebu apekeni kitu fulani. Na katika zile shule kuna watoto wengine hawana hata nini, wazazi ambao wana uwezo wa kuwasaidia. Hawana hata daftari, hawana hata kiatu. Tupeleke liwe, tupeleke, sio lazima tufanye nini. Baba ametuambia kuna changamoto ya jengo, lakini Mtwara wameleta rangi. Kwa hivyo nalo tutalichukua katika nini, katika majimbo. Hata kama tu zile shule kuna wazazi wao na wenyewe wanachanga. Tuna changamoto hadi tumepata hapo. Sasa tukisema baba siku yetu kule kuna ada vipanda kiasi gani, kila jimbo naamini kuna deni la ada. Kwa hivyo ndio tulifanyie kazi hiyo. Lakini baba samani na sisi kwa uwezo mdogo wa kanda tumefika, tunaleta ndundu. Wangao nasemaje?
Ndundu.
Tumefika na ndundu kidogo tu. Tumefika na ndundu kidogo. Ndundu hiyo imechangiwa na kina mama wote wa kanda ya kusini. Sisi wote tumeshiriki. Tunaomba tu tukabidhi kitu kidogo tutakachokileta hapa kwa ajili ya watoto wetu. Tumeleta sukari kilo 50. Tutakapofungua shule basi angalau waikute chai. Lakini pia tuna mafuta ya kula lita 20. Tuna samani sijavaa miwani. Tuna kunde, kuna kilo 29. Kuna mahindi kilo 14 nimepata pale. Kuna sabuni ya kufulia box moja. Na pia kuna rangi ya kuta lita 20. Hapo pengine ofisi ya mwalimu mkuu itatosha. Lakini mwishoni tuna maharage kilo 23. Tunaomba watoto wanapofungua shule basi angalau kama cha kuanzia basi waanzie na wakati tunaisukuma na wenzetu wa jirani Mtwara na Lindi watakapofika rasmi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kina mama. Asanteni kwa kuchangia hilo, kwa kushiriki angalau kwa kiasi tulichokuwa nacho basi tunaketa hapa shuleni. Tumsifu Yesu Kristo.
Tukuambie kuwa na sisi tuna ndugu zetu tumefika nazo kwa safari hii, lakini baadhi ya parokia bado wanasubiri misa ya shukrani ya mazao. Wakishafanya ile misa ya shukrani ya mazao, nao wataleta mizigo yao. Lakini leo tunaleta kama taarifa kwako kwa parokia ambazo zimeshakusanya, lakini zitahitaji mchakato sasa wa usafiri kuzifike moja kwa moja hapa seminari Namupa. Naanza na niseme parokia ya St. Francis, wao wameandaa maharage kilo 23 na Kagwa kule kwa Baba Askofu wana rangi lita 20 pamoja na sukari kilo 50. Parokia ya Chemchem wana mahindi debe 4. Parokia ya Liwale wana gunia 1 na kilo 70 za mahindi tena na kunde debe 1. Mandawa wana gunia 2 za mahindi na Chingwea wao wameshatoa taarifa kama walishazileta gunia 3 za mahindi. Marambo gunia 2 za mahindi. Nyangao wana kilo 50 nao wametuahidi wao bado michango inaendelea. Na Mupa nao wamesema wanasubiri misa ya shukrani ya mazao. Mingoyo Mnazi Mmoja wao wamesema sisi tunakusanya fedha, lakini fedha hizo mpaka sasa tuna 100,000. Kwa hiyo watafanya utaratibu, lakini wana 100,000 mkononi. Mchele kilo 100 huu ni wa Wawata jimbo Lindi. Nao niliambiwa kama umesha, sinaona mwenyekiti umeubeba? Ehe, wana kilo 100 za mchele huo upo tayari. Kilangala kuna kunde kilogramu 29, mahindi kilo 14. Kufanya vyote gunia 9 za mahindi na kilo 44, debe la kunde na maharage kilo 23. Asante. Asanteni kwa
Rais.
surprise.
Lakini mimi mwenyekiti, naomba kuna wanaimbaimba sana hapa, tumefika na wimbo fulani hivyo wa kilugaluga, tungeanza na wimbo huo wakati tunaenda kutoa. Kuna wimbo fulani
Unasemaje? Maneno ala.
tumefika kwa upendo tufanyeje?
Ukaona tibwelile, tibweli kwa upendo.
Ehe.
Ukaona tibwelile, tibweli kwa upendo. Dia mama dia, dia mama dia, dia mama dia, dia mama dia. Ukaona tibwelile, tibweli kwa upendo.
Una chipukizi yaleta?
Wamebaki.
Rudia kwa ndani chipukizi wako.
Wapo.
Bila mimi najua.
Fedha za Kitanzania zilizo halali 149,150. 149,250.
Na mimi naahidi kesho kutwa baba mama njoo chukua 100,000 kesho nikachukua nani pale kwenye wakala 100,000.
Wanafuta hesabu.
Tunaomba mwandishi andike na mfuatilie mama.
Nifuate viongozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Tupate jina la mama aliyeahidi na namba yake ya simu.
Ipo. Hivyo hivyo.
Naitwa Marieta Filipo Komba, mwenyekiti.
Filipo.
Marieta Filipo Komba, makamu mwenyekiti jimbo kuu Songea.
Sasa.
236,300.
Ongeza 100,000. Ongeza 100,000 ya mama. Ongeza 100,000 ya mama. Au? Ahadi. Huwezi kujumlisha.
Tena kama kuna wakala jirani tosha kwenda kutoa ATM
Hapa mbali. Wewe utatoa kule kule nje.
kule basi
Nitakupa.
tena hizo ya. Ila baba na mimi niombee wajukuu zangu waje, nina katoto ka kiume kamoja kaja ingia, wala wajukuu hawa.
Karibu sana. Kwa upendo wa Kristo. Nilikuwa namwambia mama mwenyekiti wa kanda hapa, unajua nimeshikwa na butwa yani, hata cha kusema. Namuuliza mara natafuta niongee au ndo niondoke. Kwa kweli wa mama, mimi nawashukuru sana. Mimi nitegemea kwamba baada ya kusema kile kilichochangwa na kununuliwa vitu fulani na kuletwa, mngeishia hapo. Lakini kumbe mmeamua kuchukua hata ile mlioweka pembeni kwamba tukienda Lindi tusirudi hivi hivi, walau turudi na kasamaki tukafananisha na yule wa Ziwa Nyasa, au tununue walau kamba au pweza au kitu fulani. Hayo yote mmeweka kando, mmeonyesha kweli, mmedhihirisha kweli mna upendo wa dhati kwetu. Kwa niaba ya wanafunzi na mapadre wenzangu na staff kwa ujumla, tunasema asante sana kwa zawadi hii. Fedha hizi zitatusaidia sana, na mimi nitoe ahadi kwamba tutaongeza nguvu za kununua hata kama waya au makopo ya rangi ili tuweze kuendelea na zoezi hilo la ukarabati wa baadhi ya maeneo ya hapa shuleni. Na hivi basi ninawashukuru sana kwa moyo huo. Mama mwenyekiti aliniambia pia anahitaji akaunti namba, nimempatia. Kwa hiyo natumaini atawasiliana na mama pale ili hiyo fedha kwa kweli inakuwa vizuri sana kama ikiingia kwenye akaunti. Hata hizi hapa kwa kweli zikipita kwenye akaunti inakuwa rahisi, hata sisi katika kuratibu mapato na matumizi yetu inakuwa rahisi sana. Kwa hivi nimempatia. Asante sana, na basi Mungu kwa kweli amimine baraka juu yenu kwa majitoleo yenu haya.
Amina.
Kwa kweli tunawakumbuka sana na tutawakumbuka sana katika sala. Sisi tuko hapa kama walezi, lengo letu sasa ninyi wazazi WAWATA wa mama mtuletee sasa nani? Vijana. Msipotuletea vijana sisi hatuna kazi. Mimi siwezi kuwa mlezi kama utaniletea kijana wa kuja kusoma hapa. Kwa hiyo kwa kweli karibuni sana. Na mimi natoa namba yangu ya simu, utanikumbusha pia.
Ndiyo.
Baba, siku leo ulisema kwamba tuwasiliane na mkurugenzi wa miito tumlete kijana. Na mnashangaa mkurugenzi wa miito anasuasua. Mimi akisuasua nitajua jinsi ya kuongea naye mkurugenzi. Kwa namba yangu ni 0782 0782 tayari 42 17 mwishoni 82.
Father.
Naitwa Father Athanas Mpili. Kwa sababu nikisema Father Mpili kuna kakaangu Songea huko seminari kuu, msije mkachanganya. Yupo Father James Mpili seminari kuu, na yeye anafundisha pale, ila mimi naitwa Father Athanas Mpili. Alafu Mungu alivyo mwema, jana tu ndio nilikuwa naadhimisha siku niliyowekewa mikono jana. Kwa hiyo
Mpili. Hongera sana.
Mungu, asante sana.
Makofi mengi kwake. Tutawanyika. Karibu Baba Rekta.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu wa upendo apende kuwabariki na kuwalinda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni sana.
Kristo tutumike na kuwajibika. Upendo wa Kristo tutumike na kuwajibika. Mwanamke wewe ni mwalimu, wanawake ni jeshi kubwa. Mwanamke wewe ni kanisa, wanawake taifa hai.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika parokia yetu ya Mtakatifu Walburga Nyangao katika jimbo la Lindi. Basi awali ya yote, najua tumekuwa katika safari katika majimbo yetu tuliyotoka, na tumefanya ziara hii ya kutembelea parokia kama sio zote ama baadhi, ikiwa ni mojawapo ya parokia yetu ndani ya jimbo la Lindi. Hivi nipende kuwapongeza sana kwanza kwa safari yenu, lakini pia katika azma yenu siku hizi mbili tatu kusali, kufanya ibada, kufanya matendo ya huruma, lakini kwa lile kubwa ambalo mmejiwekea ninyi wenyewe. Hivi basi karibuni sana katika parokia yetu, mjisikie mko nyumbani. Basi kabla ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu, na ningeomba tupige magoti tufanye sala fupi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakusema asante hasa kwa safari hii ya ndugu zetu hawa kina mama katika kongamano lao. Tunasema asante hasa kwa kuwafikisha hapa katika parokia yetu. Tunasema asante kwa kuwafikisha katika jimbo letu. Sasa tunakuomba baraka zako ili waweze kuendelea vema hasa katika safari yao hii, lakini pia katika safari yao ya uinjilishaji. Tumuombe mama yetu Bikira Maria aliye msaada wetu, ili azidi kutuombea kwa mwanaye katika yale yote tunayoyafanya, tukimkimbilia. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote, milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii, ningeomba tuketi ili tuweze kusalimiana na kutambulishana kifupi. Karibu kwa wale ambao wameandaliwa kwa utambulisho.
Kwa upendo wa Kristo. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha siku ya leo na kipindi hiki. Wote mliofika majimbo yote, poleni sana kwa safari.
Asante.
Na karibuni sana mjisikie nyumbani.
Asante.
Hii ndio parokia ya Mtakatifu Walburga Nyangao. Karibuni sana.
Asante.
Naona nyinyi wenyewe tuko kwa jeshi, sio?
Ndio.
Wawata tuliokomaa, sio?
Ndio.
Asanteni sana. Kwa hiyo namkaribisha mwenyekiti wa WAWATA, makamu mwenyekiti wa WAWATA jimbo, ili walau aje kumkaribisha mwenyekiti wa kanda ili walau atambulishe wageni wetu. Asanteni sana.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Mama,
Mungu ni mwema Mwakilishi idara ya utume wa walei jimbo la Mbinga, watawa WAWATA wote mliopo, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Basi kwa nafasi hii niliyopewa nisipoteze muda, kwa sababu tuko nje ya muda na kuna mambo mengi yanatusubiri kule tulikotoka. Nimkaribishe Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa WAWATA kanda ya kusini ya majimbo ya jimbo kuu la Songea. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana kwa utambulisho na pia utazungumza maneno mawili machache kwa nafasi yako. Karibu.
Mama huyo amependeza na gauni lake. Sasa umemaliza.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kwa upendo wa Kristo. Miaka 50 ya WAWATA. Tuko kwenye miaka 51 sasa. Asante sana, nashukuru. Asante Mheshimiwa Baba msaidizi. Asante Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Walei Jimbo la Mbinga, mwakilishi, lakini pia kwa niaba ya mwakilishi wa kanda ambaye pia ni nani huyo mkurugenzi tena wa Walei jimbo la Lindi, wakina mama wote wa majimbo yote, viongozi wote, popote tulipo, tumsifu Yesu Kristo. Sijawasahau watawa wa kiume na wa kike kama wapo, itifaki tumezingatia. Mheshimiwa Paroko msaidizi, mbele yako ni kina mama kutoka majimbo mbalimbali ya Metropolitan ya kanda ya Kusini ambao tulikuwa Lindi kutoka juzi, jana tumeanza semina, leo tumeanza matendo ya huruma katika kanda hii ya jimbo hili, na leo tumeona tufike na MUPA, lakini pia tumeambiwa kuna kituo cha watoto. Tungetamani kuona watoto kwa sababu ni sehemu mojawapo ya matendo yetu ya huruma kwa wahitaji wa aina hiyo. Tunapofika hapo tunatokea seminari, tukimaliza tunarudi kwetu. Kabla sijasema lolote, ningependa nikutambulishe kwa kuwaona, kwa maana watakuwa kusema. Naomba niwatambulishe kwenu kwa mwenyeji wetu. Nianze na jimbo wenyeji, jimbo la Lindi. Naomba tusimame, baba waone. Wacha jimbo la Lindi. Baba, usishangae wako wachache, au pia tuwaambie nyinyi rudini nyuma, kwa sababu wanafika kila siku kila kukicha. Sasa natoka mbali, natamani na sisi tuone wenyeji. Ndio maana utakuta sasa wenyeji wamekuwa wachache sana. Wapo wengi. Jimbo la Mtwara ambao pia ni wahusika wa jimbo hili. Hao tuliwaongoza katika msafara kama waongoza njia. Asante. Jimbo la Tunduru Masasi, jimbo la Mbinga, Njombe na mwisho jimbo la Songea. Mheshimiwa Paroko msaidizi, katika utume wetu wa WAWATA kama uinjilishaji wa imani na jamii, tuna mambo makuu matatu tunayofanya katika utume. La kwanza ni uinjilishaji wa kiroho, lakini la pili uinjilishaji wa kimwili kwa maana ya matendo ya huruma. La tatu ni uinjilishaji wa kiuchumi. Kwa kofia hii ya leo tumefika kwa kofia ya matendo ya huruma. Tunaposema matendo ya huruma, tunahitaji kuwasaidia wahitaji wa aina mbalimbali. Kuna wahitaji wa kiroho na wahitaji wa kimwili. Kwa maana hiyo leo tumefika kwa ajili ya matendo ya huruma ya kimwili. Na matendo ya huruma ya kimwili huwa pia tuna mipaka au tuna matabaka au tuna mgawano wa wahitaji. Kuna Kwa siku ya leo kikanda tumefika hapa mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Naamini kwamba na wenzangu kwa pamoja tutaona watoto kama wapo humu ndani hawapo, lakini nafikiri kuna mahali wameandaliwa, tutaenda kuwaona. Pamoja na kuona hao watoto, tuna kitu kidogo ambacho tumechukua ambacho tutaenda tukakabidhi kwenye site, kwa sababu tuko kwenye jengo la ibada, basi tumefika na kitu kidogo ambacho kwa ajili ya ibada. Niseme tu kwa wenzangu, matendo ya huruma si lazima kusubiri wakati kongamano au si lazima kusubiri wakati wa kama surprise. Matendo ya huruma kwa sisi akina mama ni kila siku ya maisha yetu katika utume. Katika jumuiya zetu kuna wahitaji, katika vigango vyetu, kanda zetu, parokia zetu kuna wahitaji. Tusichukue tu katika ngazi ya jimbo au katika ngazi ya kanda. Bahati nzuri sisi akina mama Katoliki tuna uongozi wa WATA kuanzia ngazi ya jumuiya. Kwa sababu ngazi ya familia tupo, si tupo akina mama jamani. Katika ngazi ya kanisa linaanzia jumuiya. Basi kule pia kuna uongozi wa WAWATA. Sasa tunaporudi kwenye majimbo yetu, tunaporudi kwenye maparokia yetu, tunaporudi kwenye vigango vyetu, tukapeleke mpango kazi wa kuhudumia wahitaji katika ngazi husika. Inawezekana tunahudumia katika ngazi za kijimbo, katika ngazi za kiparokia, lakini kule wanapotoka kwenye jumuiya kuna wahitaji tena wengine. Kuna watoto yatima wako kule, kuna visiojiweza wapo kule, na pia kuna wagonjwa wengine wanakuwa wako mahospitalini kwa muda mrefu, hata kwenda kuwasalimia na sabuni na sukari inatosha, ni matendo ya huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tu niweke ni wazi matendo ya huruma ni wakati gani na kwa nani. Lakini matendo ya huruma hayana mpaka, ni kila wakati kwa ngazi tunazokuwa nazo. Kama nilivyosema, sisi ni WAWATA, sisi ni mama, kanisa inatutegemea, watoto wanatutegemea, waume wanatutegemea, baba padre wanatutegemea, na wahitaji pia wanatutegemea sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Tambulisha pia kwa majina yangu. Kwa jina naitwa Padre Didas Kaoneka OSB, mtawa Basia ndani, nafanya kazi hapa kama paroko msaidizi, lakini pia chaplain wa hospitali yetu ya Mtakatifu wa Bulga Nyangao. Hivi nimefarijika sana kwanza kuwaona wakina mama kwa taratibu zenu mlizojiwekea, lakini pia nazidi kuwaombea katika utume wenu na kile ambacho mnakifanya mkifanye kwa moyo thabiti kabisa. Tusaidiane hizi kazi zetu pamoja za kuinjilisha, na tukitambua mchango wenu katika kanisa, ninyi wakina mama, tunawaombea sana heri na baraka katika majimbo yenu mnapofanya katika ngazi zote, jumuiya, vigango na parokia, bila kubagua Muislamu wala Mkristo. Fundisheni maadili, fundisheni watoto, waongozeni watoto. Hivi itakuwa ni taifa la kesho, tukitambua yale yanayoendelea katika taifa letu na katika ulimwengu wetu. Bila ninyi wakina mama, hakika mambo hayatasonga. Hivi niwashukuru sana na nitafikisha salamu kwa baba paroko mwenzangu ambaye niko naye, yuko safarini, na salamu atazipata. Hivi tuendelee basi na jambo letu na kile ambacho tumeamua kukifanya kwa jioni hii. Sasa nawaalika tupokee baraka hapa kanisani. Ee Mungu Baba Mwenyezi, daima tunasema asante kwa mema mengi hasa unayotujalia, hasa kwa kukusanyika pia hapa kanisani. Tunakuomba uendelee kuongoza na kumtuma malaika wako wa walinzi waendelee kuwalinda na kuongoza ndugu zetu wakina mama katika safari yao hii ya uinjilishaji. Tunaomba hayo yote kwa jina la Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana.
Nyangao ambayo ina wanafunzi wa aina mbili, walemavu wa ngozi pamoja na macho na masikio, na walimu wake wapo vile vile, walimu ambao ni wa kawaida kama hivi mnavyowaona waliokuwepo, na wale wenye ulemavu wa macho wapo. Lakini kwa masikitiko kwamba wale watoto wako likizo, lakini walikuwepo wachache wawakilishi na waliandaa utenzi, lakini wamekaa muda mrefu sana, kwa hiyo wameomba kurudi nyumbani, wamechoka, wana njaa. Kwa hiyo samahani sana, ila kuna mwalimu mkuu msaidizi na mwalimu ambaye anahusika, mwalimu Dadi yuko wapi? Kwa hiyo karibuni sana, walau historia ya hapa mtasikia kwa mwalimu, lakini kwa wale ambao wapo kwa muda mrefu sana, nafikiri tulipita mara moja na tukaona walituimbia nyimbo na tuliwaona wenyewe. Uongo jamani?
Kweli.
Kwa hiyo safari hii tumekosa, ratiba imezidi kubana mpaka watoto wamechoka. Samahani sana.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa. Ninaitwa Mwalimu Chiremba, ni mwalimu mkuu msaidizi, lakini pia ndio mkuu wa kitengo kwa kitengo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum. Lakini kwa muda huu nipo na mwalimu mwenzangu hapa, yeye pia ni mtaalamu wa kufundisha wanafunzi wenye ulemavu wa macho, atajitambulisha yeye mwenyewe.
Naitwa Mwalimu Dadi.
Hawajakuona. Hawajakuona wewe.
Naitwa Mwalimu Maulidi Dadi Chihapo, ni mwalimu wa walemavu wa macho shule ya msingi Nyangao.
Tulitakiwa tuwe na mwalimu mkuu, lakini ana dharura, ameniachia niliendeshe mimi jukumu hilo. Lakini pia kuna watoto baadhi ambao tuliwaandaa wawepo kama ambavyo ameeleza mama pale, na walikuwepo tangu saa 7, lakini nilienda muda fulani wakaeleza kwamba tunaenda kula, tukawaruhusu, lakini bahati mbaya hawajarudi tena. Na kimsingi shule ya msingi Nyangao ni shule jumuishi kwa maana ya kwamba inachukua wanafunzi wa namna mbili, wanafunzi walio wa kawaida na wanafunzi wenye mahitaji maalum. Jumla ya wanafunzi wote wapo 826, lakini katika 826 wanafunzi 49 ndio wale tunaowaita watoto wenye mahitaji maalum. Watoto wenye mahitaji maalum ambao 23 ni wa kiume na 26 ni wa kike. Kati ya hao watoto wenye mahitaji maalum kuna wanafunzi 12 ambao ni wenye changamoto za uoni, wale wasioona, 6 wasichana na 6 wavulana. Lakini pia tunao watoto wenye ualbino na wenyewe wapo 16, 8 wavulana na 8 ni wasichana. Tunao pia wanafunzi wenye changamoto za ulemavu wa viungo, hao tunao 6, wa kiume 4 na wasichana 2. Tunao mabubu na viziwi, hao tunao 12, kati yao kuna 4 wavulana na 8 wasichana. Lakini pia tunao wale wanafunzi ambao wana uoni hafifu, hao wapo wasichana 2 tu na mmoja ambaye ana changamoto ya akili. Tulipata taarifa ya ujio wenu, tulielekezwa kwamba mtafika saa 7. Tulijiandaa kuwapokea hapa saa 7 na tumelazimika kuwasubiria mpaka muda huu. Nadhani hakuna kilichoharibika, mmetukuta. Lakini kwa bahati mbaya sana watoto wetu kwa sasa hivi wapo likizo. Kuna wanafunzi ambao wanatoka Nachingwea, kuna wanafunzi ambao wanatoka, kwa wale wenye mahitaji maalum sasa. Kuna wanayetokea Nachingwea, kuna wanayetokea Ruangwa, kuna wanayetokea Mtwara, kuna wanayetokea Mafia, kuna wanayetokea Kilwa, kuna wanayetokea Liwale na Mtama yetu wenyewe pamoja na Lindi mjini. Kwa hiyo karibuni sana, mmetukuta sisi hapa, wengine kwa muda huu tutawakosa. Karibuni sana.
Juisi katoni 5, mpata haraka. Mafuta ya kula lita 20, maharage kilo 10, Mchele kilo 50, mafuta ya kupaka pakiti 10, miswaki dazeni 5, dawa ya meno dazeni 5, sabuni ya kufulia boksi 1.